Uhali gani ndugu mtazamaji wa UBA TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya tele. Asante na karibu sana katika kipindi chetu cha The Coach. Na leo kuhusu My College tutazungumza na mwanadada aitwaye Zainab Dabas, mmoja kati ya wanachuo wa Ujiji Broadcasting Academy, kuhusu hali ilivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa masomo yao. Bila kusahau kipindi hiki kinapewa nguvu na Ujiji Broadcasting Academy, yaani chuo cha uandishi na utangazaji wa habari. Jina langu naitwa Rahma Bilali, mtangazaji wako wa siku ya leo. Karibu sana. Dazai, karibu sana.
Asante sana.
Za nyumbani, wazazi wazima?
Nzuri, namshukuru Mungu. Wazima.
Wewe uliondoka hostel lini?
Nimeondoka hosteli siku ya Jumatatu.
Jumatatu, kutaka kuchelewa kabisa.
Kabisa.
Bado hujawamisi wanafunzi wenzio?
Nishawamisi tokea tu siku hiyo nimeondoka tu nikaanza kuwamisi.
Inakuwa ngumu kwako kutoka kwa sababu mzazi wako ni shehe, ndio maana inakuwa ngumu.
Yeah. Hamna, ni kawaida tu.
Ni kawaida eh? Ehe, na za masomo.
Masomo nzuri, tunamshukuru Mungu.
Unaongeleaje kuhusu masomo kuanzia zile testi mlizofanya, testi 1, testi 2 mpaka kufikia mtihani wa kumaliza muhula? Mitihani ilikuwaje? Testi zile zilikuwaje?
Kwa mwanzo, si unajua mwanzo mgumu kwa mwanzo mwaka wa kwanza kwa mwanafunzi yoyote ile. Ni sio rahisi kujua mgawanyo wa marks sijui nani, kwa tulikuwa tunafanya hivyo, yani mambo tunafanya kama mchezo. Mwisho wa siku kuja kugundua marks zinavyogawanyika ndo mtu akawa na focus kwenye kusoma ili apate kufikia lengo.
Zainab, vyuo vya uandishi na utangazaji wa habari Tanzania vipo vingi sana. Kwa nini ulipenda kuja UBA?
Kwa sababu vyuo, yani kweli vyuo vingi Tanzania vimejaa na vina sifa mbalimbali, lakini siku ya kwanza naangalia tangazo la Ujiji Broadcasting Academy ilitokea kunivutia kutokana kwanza vifaa vyake vilivyo, vifaa vipo vingi vya kutosha. Nikifikiria na kuna baadhi ya wanafunzi wanasoma mikoa tofauti, wananiambia mpaka wanafikia mwaka wa pili hawajawahi kuingia studio. Kwa hiyo nikifikiria hiyo nazidi kuipenda UBA.
Tasnia hii ya uandishi na utangazaji wa habari unaipenda kutoka moyoni au ni wazazi tu walikwambia bwana Zai nenda pale?
Naipenda kutoka moyoni.
Mtu gani kwenye tasnia unajifunza kutoka kwake?
Najifunza kutoka kwa Halima Shebuge.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu nampenda the way alivyo, anavyozungumza, mavazi yake, yani nampenda tu bure.
Na unatamani siku moja ukakae Azam na wewe?
Na yeah, hicho kitu ni ndoto kwa kila mtu. Hakuna mtu anayependa kuishia kati, kila mtu anapenda kwenda mbali yani.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
Tumtegemee Zainab Dabas wa namna gani semester ijayo? Utakuwa serious au utani utani ule wa teacher ataongeza kitu fulani pale, utaendelea?
Amna, mtegemeeni Zai ambaye ni mwandishi mzuri pia, nimpiga, yani ana base sana kwenye mambo ya kamera. Yani nataka nije kivingine zaidi. Nijue kuhusu kamera, nijue mambo mbalimbali.
Ndio, kwa hiyo semester ya pili umejiandaa vizuri kabisa.
Yeah.
Zile kulalala mpaka saa ngapi utapunguza kukosa marks darasani?
Ndio, tapunguza.
Sawa. Umetamani sana semester ya pili ukirudi ujifunze kamera na kuliko kujifunza mambo ya studio.
Kwa sababu nimekuja hapa, ndio nimekuja kusomea kozi ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini nikiangalia sometime kujifunza kamera ina faida kubwa sana kwangu. Ndio maana nataka nipambane, nijifunze kuhusu mambo ya kamera.
Vipi kuhusu huko studio, kuingia studio?
Studio naingia kama kawaida, yani vipindi havinipiti.
Ila kamera ndo kitu ambacho nakipenda.
Kamera ni, yani ni upande wa pili kutokana na nikimaliza kwenye kozi yangu ya uandishi wa habari, nikimaliza kusoma vipindi vinavyofuata, nikiwa free najifunza kuhusu mambo ya kamera.
Ni mkakati gani umeweka kuweza kufikia hicho ambacho unakitamani?
Mikakati ni mingi ambayo natamani yani nifanye ili kufikia lengo la kujifunza mambo ya kamera.
Ndiyo. Ni kama ni zipi hizo?
Mkakati wa kwanza nitabidi ni base ikitokea shooting zozote, yani kama za chuo tunaenda kuedit na nini kufanya kazi sehemu fulani, na mimi niwepo ili niangalie nipate uzoefu mbalimbali kuhusiana na mambo ya kamera.
So ile kuwa karibu sana na teacher wa hilo somo.
Nayo pia ni njia nzuri ya kujifunza.
Kwenye jamii zetu watu wengi wanaamini kwamba masuala ya kamera ni mambo ya wanaume. Wewe kwa mtoto wa kike unataka una wewe uwe miongoni mwa watumiaji wazuri wa kamera. Hiyo inakuwaje? Au unafikiri jamii itakuchukuliaje wewe? Itakupokeaje?
Yaani unajua unapotaka kufanya kitu, unapotaka kufanya maamuzi, usije ukaangalia kitu cha nyuma, nani atasema hivi na nani atasema hivi. Kikubwa wewe focus na kile ambacho unapambania, Mungu atakusaidia. Ukisema uanze kusikiliza maneno ya watu, ndugu yangu hutafika kokote.
Ila kwa hata kama bado, hata kama semester ya pili haijafika, ila kutumia kamera unaweza kidogo kidogo.
Yeah, naweza.
Unaweza kufanya nini na nini kwenye kamera?
Naweza ku zoom in, zoom out, kuna kufocus na mambo mbalimbali.
Ndugu mtazamaji wa UBA TV, bado tupo katika kipindi chetu cha The Coach. Bado tuko na dada Zainab hapa, tunaongelea mambo tofauti tofauti kuhusu mwanzo mpaka mwisho wa muhula wao kufikia kufunga chuo. Dada Zainab, ukipewa fursa ya kuwashauri vijana wenzio au watu wanaotamani kusomea tasnia hii, utatoa ushauri gani?
Mi nitatoa ushauri kwamba wasisite kutafuta chuo ambacho kinaitwa Ujiji Broadcasting Academy. Hicho ni chuo ambacho kinakupa fursa na nafasi nzuri ya wewe kujifunza kuanzia kwa vitendo mpaka kwa nadharia.
Wakati tunaanza mazungumzo yetu, ulisema kitu ambacho unapenda nini? Kamera. Ukiachana na kamera pia studio unaingia. Hebu tuonyeshe kidogo nini studio unaendaga kufanya?
Ambacho naenda kufanya studio.
Yeah.
Karibu mpenzi msikilizaji wa UBA FM, uko nami mtangazaji wako Zainab Dabas katika kipindi chetu cha leo kinahusiana na mambo mbalimbali kuhusu afya. Uko nami, karibu sana.
Wow, hongera sana.
Asante sana.
Tuonyeshe kionjo chako ukiwa kwenye TV, Zai kama Zai.
Karibu mpenzi mtazamaji wa UBA TV katika kipindi chetu. Leo hii uko nami mtangazaji wako Zainab Dabas. Pia studio siko peke yangu, nimetembelewa na mgeni Bi Rahma Bilali. Tutakuja kuzungumzia mambo mbalimbali. Usitoke mbele ya runinga yako. Karibu sana.
Oh, hongera sana.
Asante.
Hivyo vyote mnajifunza chuo cha Ujiji Broadcasting Academy.
Ndio tunajifunza.
Na walimu wenu wanawasaidia.
Yeah, wanatusaidia.
Ndugu mtazamaji wa UBA TV, ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa cha The Coach. Humu ndani siko peke yangu, nilikuwa na mwanachuo wa Ujiji Broadcasting Academy Zainab Dabas ambaye tumezungumza naye kuhusu mambo yalivyokuwa kuanzia muhula wa kwanza mpaka kufikia kumaliza semester. Ameongelea mambo mbalimbali, pia ametupa vionjo vitu gani amejifunza. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rahma Bilali mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tukutane kipindi kijacho, Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi, inshallah, amen.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.